Akaambia kula vile unataka, kula nyama, kula ugali.
Ulikula nini na nini?
Ah, mimi nilimwambia cha ugali kwa imeisha, kula mchele. Mchele peke yake. Kaambia nikamwambia hiyo pesa nyingine tunipea nyama. Je, msanii ni mtu wa tamaa. Mimi akasema msanii wewe utakupatana siku moja. Ah, mimi ni mtu wa tamaa. Ah, nikamwambia mheshimiwa, kama nimekuambia hivyo leta hiyo hiyo kama uninunulie hiyo hiyo. Leta nikulie nyama nyumbani. Najua mashabiki walikuwa pale.
Akakwambia nini?
Akaniambia msanii wewe ni mtu wa tamaa. Najua akasema wewe ni mtu wa tamaa. Wewe kula tosheka moja. Kwa lazima nikasema nikamwambia Sudi. Mimi nakupenda wewe ni brother yangu. Kuja Sudi, Sudi akasema wewe kuja kwa nini bila mimi.
Kibudenga, how are you?
Yes, Fine.
You're fine.
You're fine.
Nasikia tu ulipatana na Sudi.
Nilipatana na Sudi. Nilipatana na Sudi huko town, many side hapo kwa garage hapo hivi.
Ilikuwa side gani hapo?
Hapo hii njia hapo town, huko town mbele huko kupita hii njia hii kwenda hivi town huko Nairobi Road.
Nairobi Road.
Yes.
Sasa Sudi alikwambia nini?
Ah, Sudi akaniambia msanii
Ongeza sauti kiasi ndio watu wakusikie kwanza.
Sudi aka
Tulia. Yaani ongea na sauti nzuri kama yangu sasa.
Pole pole. Oh. Sudi akaniambia msanii kuja kwangu leo, kuja kwangu, kuja uje kwangu nilimbia. Niambia Sudi mi Sudi, niambia Sudi, mafanzi mimi nilikuimbia ama mafanzi ama bodyguard yako alisukuma na mimi ni pala, mimi siwezi.
Kwani ulimwimbia lini msanii?
Nilimwimbia wakati ya siasa.
Oh. So kumaanisha wewe ulipatana na Sudi ya ukweli ama unatuenjoy msanii?
Nilipatana na Sudi mbele ya Mungu. Sudi. Yeye ndiye aliniambia yale mimi sikuwa najua ni Sudi, akata ni MC Mklana. Akasema mimi ni mheshimiwa, mimi ni Sudi. Alikamwambia oh, Sudi kichwa kingine hivi, kichwa ondoko hivi, kichwa kama mandazi hivi.
Alikuwa anafanana aje?
Lakini ako fiti, kichwa iko hivi, anapaa amevaa suti, ako na gari, ako na heshima.
Alikuwa na gari gani kwanza?
Gari kingine Prado white. Prado white.
Na sasa msanii, si unigawie pesa bwana, kama ulipewa pesa nigawie msanii.
Sasa nili Sudi yako nipea pesa, alisema pesa iko M-Pesa, amleta chakula, akaambia kula vile unataka, kula nyama, kula ugali.
Ulikula nini na nini?
Ah, mimi nilimwambia cha ugali kwa imeisha, kula mchele. Mchele peke yake. Kaambia nikamwambia hiyo pesa nyingine tunipea nyama. Je, msanii ni mtu wa tamaa. Mimi akasema msanii wewe utakupatana siku moja. Ah, mimi ni mtu wa tamaa. Ah, nikamwambia mheshimiwa, kama nimekuambia hivyo leta hiyo hiyo kama uninunulie hiyo hiyo. Leta nikulie nyama nyumbani. Najua mashabiki walikuwa pale.
Akakwambia nini?
Akaniambia msanii wewe ni mtu wa tamaa. Najua akasema wewe ni mtu wa tamaa. Wewe kula tosheka moja. Kwa lazima nikasema nikamwambia Sudi. Mimi nakupenda wewe ni brother yangu. Kuja Sudi, Sudi akasema wewe kuja kwa nini bila mimi nakaa. Nikamwambia bodyguard yako atanisukuma mimi. Najua kama utalala wewe unajua unalala Sudi kama wewe ni tajiri sana. Unalala bado masaa. Sudi akacheka. Sudi akacheka.
Na msanii na venye alikwambia uende kwake, Tunaweza enda?
Sikuenda kwake. Ah, tukienda kwake tunaweza enda kwake.
Alikuambia?
Sudi aliniambia kwake, Sudi aliniambia msanii kuja nikuje huko. Kuna kitu ataniambia. Sasa story ya Madhel nilimwambia. Akaniambia kuja Sudi, aliniahidi huko. Naweza nikasema Sudi anaweza jua ama sasa kwa Nairobi ama nialiambia nikuje kwake, aliniahidi nikuje.
Sasa wale watu wanakuwatch. Nataka uongee, uambie Sudi, uambie Sudi wewe ni ule mwenye ulipatana na yeye pale Tao na ulikuwa na rap na mkaidiana mtapatana. Nataka umwambie sasa.
Ah, Sudi mheshimiwa, Sudi bila patama ni eti mimi nilipatana nawe tao, mimi nilipatana nawe tao, mimi ni ule msanii chipukizi Sudi.
Angalia kamera.
Patana nawe saa tao siku kuja, nilipata msiba, madhe alikuwa amekufa. Najua hiyo nisamee Sudi, wewe ni mheshimiwa, lakini nakuomba msamaha. Sudi mimi nakuheshimu, wewe ni brother yangu Sudi. Mashabiki Sudi wa mashabiki Sudi, Sudi kwa fiti, mimi nilipatana mimi ni msanii chipukizi, nilipatana na gari Sudi kwa mheshimiwa.
Sasa nataka yani kwa ufupi nataka ueleze vizuri, uambie Sudi wewe ni ule na ungependa kukutana na yeye.
Oh. Sudi, mimi ni ule, mimi ningependa kupatana na wewe. Sudi, mimi ni ule huyu jamaa nilimbaye kwa hoteli, msanii chipukizi, nataka tupatane na wewe tu. Nakuomba.
Si alikuwa amekwambia upatane na yeye?
Alikwambia, aliniambia nipatane na wewe kwake huko. Sasa mimi nikasema Sudi unatalala sana, usiweze kupata mabodyguard wananikazia huko. Sudi wewe ni brother yangu, kama mwenye aliniambia hebu nipe simu. Sasa simu sikuwa na simu. Tangu kwa simu sikuwa na namba, nipe namba, nitumie pesa kwa simu.
Alikuwa anataka kufanyia nini kwa simu? Hey.
Sasa mimi sina simu. Mimi sina simu. Wewe ka let it down. Sasa hiyo kaniuma. Hiyo kaniuma. Sasa.
Sasa nikasema
Au kumwambia uko YouTube, hukumwambia uko Facebook?
Nilimwambia niko YouTube, akaniambia atafungua. Akamwambia niko YouTube, naambia niko YouTube. Mwingine nilikuwa shabiki mwingine mwenye alikuwa mwingine msee akaniambia huyu ako YouTube. Wewe ni mheshimiwa. Wewe ni mheshimiwa. Msanii kula unataka. Wewe ni mheshimiwa. Usiwache msanii hivyo. Sudi akasema hapana, wewe ni kijana yangu, huyu jamaa aliniimbia mpaka mimi nikapita. Nikamwambia Sudi, nakupata. Sudi akasema tupatane tuende hoteli kubwa tukule nyama. Tupige story naye. Na Sudi hiyo siku nilipata msiba, madhe alikuwa amekufa, naomba tupatane na wewe Sudi. Sio kwamba nimekuomba msamaha, nilikuwa msiba hiyo siku. Mnanisikiza msanii Sudi, kama umenisikiza hivyo, aho mimi nakupenda, mimi ni brother yako, mimi ni kama brother yako Sudi. Kwa na hiyo moyo kusaidia msanii chipukizi, nashukuru Sudi. Bless you.
Sasa we msanii, kitu ya kwanza ukishafika kwa Sudi utamwambia nini?
Mimi nakuja kitu imefika, niambia Sudi mashida yangu sasa. Shida yangu ya usanii kwanza. Niambia Sudi mimi nakupenda, mimi nataka unisupport. Nataka ukuwe sponsor yangu kwa kurekodi kutoa ngoma. Kwa sponsor yangu unifanyie unitolea ngoma. Aliambia atanitolea ngoma nyingine gospel, atanitolea ngoma nyingine na 10,000.
10,000?
Sudi anasema atanitolea ngoma mpaka ngoma iimbe kwa redio. Sudi alikuwa anasema hivyo. Sudi aliniahidi, lakini Sudi mimi najua atatenda. Ndio mimi najua Sudi ana roho mzuri, ako na sura utu. Sudi alikuwa hustler, alikuwa anafanya kazi ya magari.
Haya, na nini ingine tena Sudi akiamua kukusaidia?
Sudi, unaona Sudi ukiamua kunisaidia. Mimi unisaidie wazazi wangu kwanza, mzee bila nakaa hapo, hata mjengea kanyumba hata, lakini nashukuru Mungu. Na sisi mimi najua niko na huzuni, mzee anachunga watchman hapo hivi. Mimi nataka Sudi msaidie na kuomba tu kwa heshima, kibrother Sudi, brother yangu Sudi, mheshimiwa, mimi nakupenda spirit hiyo.
Haya, hiyo ni ya pili. Ya tatu?
Ya tatu mimi napenda Sudi, ya tatu mimi napenda sisi tukuwe na marafiki na wewe ya dhati. Mimi nilikufanyia, nilikuimbia mpaka ukapita kura. Mimi nilikuimbia siku nikuperform, lakini watu hakuna pesa yangu wa bodyguard huko, wakanisukuma huko mambo ya bodyguard. Sudi, mimi nakupenda mheshimiwa, maombi. Sudi, nakuomba unitafute, unitafute any day. Mimi niko vulnerable. Mimi Sudi, mimi nataka unitafute. Mimi niko, ukitaka kunitafuta namba kwa bio hapo, unaongea na manager yangu hapo Shadow Boy. Shadow Boy ataniambia ripoti hapo hivi. Shadow Boy Sudi, mimi nataka unitafute Shadow msanii, unitafute show. Ukitaka unipe namba iko hapo, request hapo hivi ya Shadow Boy.
Na sasa msanii, isikuwe unanienjoy kwa sababu hii kitu nataka tuweke. Kama kuna agent yoyote wa Sudi ama kuna mtu yoyote ambaye ako close na Sudi, Umwambie.
Hapana, TJ kuenjoy. Haki ya Mungu, mimi ni msanii, siwezi kuenjoy mimi.
Huwezi ni enjoy.
Mimi ni mtu nimeokoka, nimefungua roho yangu yani.
Sawa. Sasa fanya hivi. Sasa fanya hivi.
Yes.
Nataka tujipange.
Kabisa.
Tukipata any feedback tutajaribu ku reach out alafu tuone vile utasaidika.
Amen. Na hivi na kwanza hivyo nashukuru sana. Ni kwaka nashukuru Mungu na Mungu atafungua mlango.
Na msanii, mbona hujaongelea story na meno? Ama uko sawa na meno?
Oh, basi. Sorry ya meno. Sudi, nataka mheshimiwa hata koti moja anasikiza hapa. Sudi akitaka kujitolea kuniwekea meno aniwekee meno. Sina meno Sudi. Sina meno Sudi. Sudi mheshimiwa, najua Sudi atatenda kazi yake, meno sina. Najua meno hata kuimba kwa kake na kuimbi siimbi sana, siimbi. Sasa sauti inasikika sana. Obvious nataka nikuwe na meno, nikuwe msanii sasa. Msanii kabisa, wakiniona barabara wananitoroka tu. Watu wananitoroka, lakini nataka mheshimiwa aniwekee meno, aniwekee meno for free. Na nashukuru mheshimiwa, meno, maisha yangu future, nashukuru Mungu. Sudi, God bless you. Pale hiyo roho mimi nakukuza mheshimiwa, watu wa Sudi ukisikiza msanii, enda kwa ambia mheshimiwa, huyu jamaa ule msanii chipukizi. No, no, hata mashabiki, huyo mashabiki wa Sudi ni marafiki wangu. Huyo msanii chipukizi alipatana naye town, ako na hivi, ako na hivi, ako na anataka advice, umpe advice. Lakini mimi nashukuru Mungu brother, I thank God, I have a talent now. Sudi, God bless you. God have a talent now.
Encourage now in purpose now in msanii chipukizi now.
Sawa.
I take God help now.
Sawa msanii.
Yes.
Sasa maneno ya mwisho ungependa kuambia nini mafans wako?
Mafans ya msanii, mimi msanii chipukizi, mafans ya msanii chipukizi mimi nawapenda.
Wa subscribe kwa hii channel, ambia wa subscribe.
Msanii chipukizi waende YouTube wana sacrifice msanii chipukizi Kenya.
Subscribe.
Wanasema wanaenda subscribe, wanaenda wanaenda kusubscribe, wanaenda kusubscribe msanii chipukizi hiyo channel, wanaenda subscribe na mnaenda ku channel, mnaenda kuingia kwa mpigo kama jeshi ya msanii ya jeshi ya msanii chipukizi, jeshi ya msanii unapenda msanii chipukizi, wanaenda channel, wanaenda kusubscribe, wanaenda kusubscribe YouTube, alafu TikTok, Instagram, Facebook yote.
Subscribe. Haya.
Yes.
Sawa msanii. Sisi tunashukuru kwa hiyo.
Thank you very much.
Na in case kama ni kitu uko serious nayo, itafikia yeye na atakusaidia.
Mimi niko serious.
Kwa sababu tunajua ni mtu anasaidia.
Mimi niko serious. Mimi niko serious, mimi niko serious. Mimi naona mimi niko serious.
Haya. Sawa.
Yes.
Msanii, sasa si tutapata feedback.
Yes. Yes.
Namba iko hapo chini, nitaweka hapo namba chini. In case of anything, in case of anything tunaweza reach out msanii chipukizi na tukaona venye tutamsaidia.
Kabisa.
Haya. Ensure to subscribe, keep it locked. Any information ya msanii chipukizi inapatikana hapa na hii ndio channel ya msanii chipukizi. Welcome all.